Mapato, mradi ulipokea shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 4 ya mradi wa BOOST, ambapo ndani yake tuliingiza na ofisi 2. Baada ya mapokezi na kazi kuanza, mpaka sasa tumetumia kiasi cha milioni 92,192,000. Salio. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, mpaka sasa salio la mradi huu ni shilingi milioni 7,880,000. Nguvu kazi milioni 4,340,000. Mheshimiwa, tunashukuru kuanzia mwanzo wa ujenzi huu wa nyumba wa madarasa, wananchi wameshiriki kwa namna moja na nyingine katika kuleta mawe, tofali na kusawazisha uwanja. Shughuli zote tu tumetathmini na kupata shilingi milioni 4,340,000. Mawe tipo 46 thamani yake ni milioni 4,140,000. Kusawazisha uwanja ni 200,000. Hivyo thamani ya jengo pamoja na nguvu ya wananchi ni shilingi milioni 9.
Nyumba imeisha.
Imeisha na wamehamia.
Na wamehamia. Yenyewe haikuwa na changamoto.
Ilikuwepo.
Changamoto ilikuwepo ni nini?
Mifumo ya maji taka Iliwekwa lakini haikuwa kwenye standard, lakini tumeirekebisha.
haikuwekwa. Imesharekebishwa kwa fedha nyingine. Kwa hiyo nani auditor, internal auditor ameshacheki, ameshatazama.
Ameshacheki. Taarifa ndio iko mezani kwa ajili ya kufanya maamuzi. Tuone hasara ambayo imepatikana.
Sasa kwa nini watu hawaji kukagua miradi?
Mradi ambao haukupitiwa mara nyingi, hata mimi nilipokuja nimeona ndio hiyo changamoto.
Mkikaa bila kupitia miradi hauwezi kuota ndoto. Na hapa mlimsomesha mmoja, mmemuonea, wako wengi wanaosimamia miradi. Mtendaji wa kata na wewe umo, au sio mradi wako?
Ni mradi wako.
Kwa nini mpaka unaharibika? Kwa nini kama mnaona viashiria kuna changamoto, kwa nini msiripoti?
Tulikuwa tumetoa taarifa.
Taarifa mlitoa baada ya kuweka tiles?
Hapana, mapema.
Mapema mlimwambia nani?
Wakaguzi wale, wakaguzi waliokuja.
Wewe si unaripoti kwa mkurugenzi? Wewe mtendaji wa kata unaripoti wapi?
Kwa mkurugenzi.
Kwa mkurugenzi. Kwa nini hujaripoti kwa mkurugenzi?
Tulitoa taarifa, ndio maana wakaanza kuja kukagua mara kwa mara na kugundua mambo mengine ambayo
si imekaguliwa juzi hapa baada ya kuonekana vibaya. Kwani mkaguzi anakagua lini?
Wiki mbili zilizopita.
Sasa wiki mbili zilizopita, si mradi umeshaisha?
Ulikaguliwa mapema na ndio maana tulianza kurekebisha kwa kweli. Tulitoa taarifa mapema kuanzia choo, nyumba.
Una evidence ya kuonyesha kwamba umetoa taarifa? Una kithibitisho?
Ndiyo, tulitoa taarifa, mkuu wa shule alipeleka taarifa, tukasema nani sio sahihi, kuanzia choo tulikuwa na mheshimiwa diwani.
Kwa mkuu wa shule alipeleka kwamba sio sahihi kufanya nini?
Anajishtaki mwenyewe kwanza, inawezekana. Lakini msimamizi
anapeleka kwamba choo sio sahihi, kimefanyaje sasa?
Yaani kulikuwa na mapungufu mengi, wakamsimamisha yule nani anayejenga.
Wakamsimamisha wakina nani?
Mwalimu ambao walikuwa kamati iliyokuwa imeajiri hawa watu wa
Sema tukamsimamisha kwa sababu wewe ni part of it.
Tukamsimamisha, ndio.
Yes, wewe you are part of it.
Okay.
Kwa unaweza kusema kwamba sijui eti wakamsimamisha wakina nani?
Tulimsimamisha.
Huu mradi mmezembea wote. Msiseme mwalimu na mkurugenzi, pitia taarifa, sio mwalimu peke yake. Sio mwalimu, kwa sababu mwalimu ingekuwa imejengwa imekuwa nzuri, wote wao wangenyamka wanyanyuka wanashangilia kwamba sisi ndio tumesimamia limefanikiwa. Kote kule kila mmoja anasema amesimamia amefanikiwa. Sasa hivi limeharibika ni la mwalimu. Wote chunguza, fuatilia. Kwa sababu sio usimamizi wa boost. Tumeshasahau kitu kinaitwa boost. Tumeshasahau. Kumbe bado mnaendelea huku, kuna habari imekuwa hivi. Yaani anaanza kuweka tiles siku ya mita moja ya kwanza na ya pili na anaweka hivi hovyo, mnatazama. Usimamizi hapa ni usimamizi, hakuna kitu chochote, ni usimamizi. Sawa, ni mbali, mazingira hayafikiki kiurahisi na vitu kama hivyo, lakini mkijiwekea utaratibu wa kupita mara kwa mara watu wanashtuka. Nyumba imekamilika, haijakamilika kwa ukamilifu wake. Madarasa ndo kama haya tunavyoyaona.